Wanadanganya wananchi, lazima tuseme hiyo ni uongo. Mimi nilikuwa najiuliza, unakuja unasema kwamba una mambo manne muhimu na unaanza na mambo ya elimu, unasema hiyo ndio itasukuma Kenya ifike mahali Singapore iko, lakini unasahau kuzungumzia shida ambazo ziko katika mambo ya elimu Kenya hii. Mnajua nyinyi kina mama, watoto wetu ambao walifanya mtihani wa KCSE na KCPE mwaka wa 2024 mpaka leo hawajapata certificate zao. Watu wanaenda kuapply kazi za jeshi, za polisi, bila hiyo certificate utapata kweli? Sasa serikali hii ya Ruto hata kuprint certificate ya hawa vijana imewashinda. Hiyo ni serikali kweli? Wako na waalimu zaidi ya 20,000 wale wa junior secondary ambao ni ma-intern walikuwa wanafanya internship. Internship zao zinaisha Disemba mwaka huu. Unakuta waziri mmoja wa serikali ya Ruto anaitwa Mbadi anasimama anasema, "Oh, tumetenga shilingi bilioni 6 ya kuajiri hawa watu on permanent basis." Alafu mwenzenu huyu Ogamba ambaye anatoka hapa Kisii anasimama anasema hakuna kitu kama hiyo. Sasa waziri gani ambaye wananchi wataamini? Tutaamini Mbadi ambaye anasema kuna pesa ama Ogamba ambaye ni waziri wa elimu ambaye anasema hakuna kitu kama hiyo? Na rais anakuja bunge hazungumzii hiyo kitu. Sisi tunataka tujue kutoka kwa Mheshimiwa William Ruto, hawa interns wa JS ambao contract zao zina expire December, unawaandika ama huwaandiki? Kuna pesa ama hakuna pesa? Tusonge mbele. Tunapozungumza serikali kuu, ukiangalia ile madeni ambayo iko nayo ya private universities, karibu shilingi bilioni 60 ya wale sponsored students ambao serikali imekataa kulipa. Wewe unakuja bunge unaongea mambo ya elimu, unatuambia ndio itatufikisha mahali Singapore iko, na hauguzii haya maneno. Kweli wewe unajua ile kazi unafanya kweli? Anakuja anazungumza mambo ya afya, mambo ya afya. Mama zetu kila siku kule kwenye Senate tunaambiwa mama amezaa hospitali fulani, hospitali imekataa kumwachilia, wamekatalia mama, wamekatalia mtoto kwa sababu hakuna pesa ya kulipa. William Ruto mwenyewe akisimama mbele ya watu anasema ati ukienda hospitali uitishwe pesa, ati upigie polisi. Mimi najua uhusiano wetu na polisi, sisi si marafiki. Wale wako hapa tu ndio rafiki zetu, kama huyu ni rafiki yangu. Lakini wewe hatuwezi kukupigia simu wakati SHA imekataa kulipa. Ndio maana nilisimama bunge nikasema, William Ruto akikuja hapa mumuitishe namba yake mwenyewe. Hospitali ikikuitisha pesa usipigie polisi, pigia nani?